Problem here is wakati tunafanya ile interview, it was more like Diva being attacked. It was more like I'm a bad person, mkorofi sana nini. And in the middle of the interview mimi niko naongelea mazuri ya Heri.
Okay.
Unaelewa? Lakini pia katika ile interview alikuwa anajikanyaga, yani ukisikiliza alikuwa anajikanyaga. And before the interview I told Heri, leo tena they want us for interview, mimi na wewe let's go. I mean, they want me and you twende wote pale as kama couple and stuff. And he said yeah, sawa, it's okay.
Yeah. Yeah.
Na nikamwambia kabisa nature of the show unaijua. Akasema it's cool. Kwa hiyo ilikuwa iko booked on tarehe 18 na tarehe 19 for the interview. Kwa tarehe 18 akaenda kwenye XXL whereby aliniita kama coordinator, which ni coordinator huu kunia hii nyimbo. And then on hiyo tarehe 19 ndio kwenye leo tena. Lakini wakauliza Diva, kuna Heri Muziki inasemekana una mahusiano na Diva. Nikarudisha mic. Nikasema ile swali sitaki kulijibu mimi, nataka ajibu Heri. And then Heri ndo akaongea. Interview ilikuwa inaanza tu vizuri. Oh, sisi tunafanya kazi, tunaweka mahusiano pembeni, tunafanya kazi. Imeanza vizuri. And then they started talking about GK. Waliniambia tutakuuliza kuhusu GK. Na mimi kweli huwa simzungumzii sana GK. And then the moment nilianza kumzungumzia GK, there is where the problem started. Heri akawa amechange. Kwa mimi kiukweli mimi siwezi kumzungumzia vibaya GK. Hajanikosea mimi GK kwenye maisha yangu. Mimi ndo nilimuacha. Ushaelewa? He is a good guy. I will never say bad things about him. Lakini mahusiano naye sina. Sina mahusiano yote mimi ya kimapenzi na GK.
Mhm.
I respect him as a man ambaye he was there for me when I was sick. Sometimes nilikuwa mwenyewe. Mimi mara nyingi niko mwenyewe mara nyingi. He was there for me. Yaani toka nihame nyumbani mara nyingi nakuwa niko mwenyewe. So he was there for me. Siwezi kumdisrespect au talk bad about him. Lakini pia hiyo reaction mimi nikaja kuiona kwenye wale wakaniambia, Heri kauliza tena. Kwa hiyo sasa hivi una mahusiano hauna? Maana umesema unaweka mahusiano pembeni mnafanya kazi. The next thing nimeona ndo Heri was saying alijibu sina. Sasa anasema hajajibu. Lakini mimi nimesikia amejibu na watu wote wakasema ah. And then the next thing ndio kwenye social network watu wakareact. Unaona, baada ya watu kureact kwenye social network wakasema yani the way ambavyo mimi support Heri, wewe mwenyewe sasa you know, sijawahi kumkana Heri au talk bad thing about him. Mimi na Heri we've been having a lot of things going on. Leo naongea kwa sababu I need to talk.
Yeah.
Unaelewa?
Okay.
Mimi na yeye we had a baby.
Oh.
Huyu mtoto alipotea. Do you remember nimekuja kufanya the last interview kwako?
Yes.
Nikakwambia huwezi kujua, maybe this is the time. Pale kulikuwa na mtoto. Lakini mtoto akaja akapotea. Yeye Heri anasema mimi nimemuua mtoto wake. He is mad. Yani he is really mad kwamba ana kinyongo na mimi, mimi nimemuulia mtoto wake. Akati Heri anajua situation ya kwa nini hiyo ujauzito ulipotea, ulitoka kwa nini? Ushaelewa?
Okay.
Kwa hiyo akawa na hasira hiyo moja. Kwa hiyo alipokuwa anaongea pale, oh, yani mimi mwenyewe I felt really bad. Like kama nikaenda kanicholesha, kwa sababu ningejua kama ndio vile ingekuwa vile, nisingeenda for the interview. I would never take my time kwenda pale kuwa public humiliated like that. Ushaelewa? Hapo hajui interview, hajui kufanya interview, ana panic, anashika hasira nini.
Yeah.
Leo akaenda kaandika huko alivyopost kwenye Instagram, uliona? That was really bad. Nimejisikia vibaya sana. Anasema kwamba mimi na yeye miezi mitatu iliyopita tumeachana. Mimi sijaachana na Heri miezi mitatu iliyopita. Miezi mitatu iliyopita ukiangalia hata post zangu za Instagram nilikuwa na Heri Arusha. Mimi nilikuwa naumwa, nimeenda kuwa being treated na tumbo, na yeye ndo alinipeleka na tulienda pia kutafuta dawa za kusaidia pia kupata ujauzito mwingine ambao tuliagree both, mimi na yeye tumeenda.
Mhm.
Sasa wanaposema miezi mitatu ambayo imepita, mimi nilienda nani, tulikuwa tumeachana miezi mitatu iliyopita, mimi nilikuwa na Heri Arusha na tumerudi wote na ya Tanzania, tumefika wote, tulikosa ndege, station imejaa, nikamwambia mimi muda wangu wa kurudi ofisini umefika, ingawa nilikuwa nafanya kazi huko huko, lazima nirudi ofisi. Karudi wote na Tanzania, nimerudi mpaka hapa tulikuwa tunakaa wote kwangu. You understand? Sasa miezi mitatu iliyopita anasema ameachana na mimi, aliniambia mimi hawezi kuwa na mahusiano na mimi, mimi nikawa in denial kwamba sikubaliani na fact kwamba mimi nimeachana na Heri. Wakati wiki tatu au mbili zilizopita mimi nilikuwa na Heri Kinondoni, tumekorofishana, baadaye tumepatana pale, tumekumbatiana mahaba mahaba. Tumeachana wapi? Tumeachana wapi Sky? Why would ameandika kitu kama kile? Mimi nimejisikia vibaya, maana ilikuwa ni kama namng'ang'ania mnajipendekeza. Huyo Heri anasema ameachana na mimi miezi mitatu iliyopita. Mimi nilikuwa na Heri nyumbani kwake jana usiku saa Mpaka saa 8 usiku mimi nimeondoka kwa Heri. Tumetoka wote kwenye leo tena interview, tumebishana bishana, tumerudi tumekaa wote. Akaniambia, kamwambia kwani wewe what is your problem? Mimi sema kabisa hicho kinyongo ulichokuwa nacho na mimi ambacho unasema na kinyongo na mimi. Akasema you killed my baby. Tena he was crying kwamba mimi nimemuua mtoto wake. Nikamwambia Heri, how many times tumediscuss about the baby? How many times mimi nilikuwa nalia about the baby? Mimi nilikuwa nafanya counseling, mimi naenda kwa madokta, mimi na I wanna get over ile loss ya baby. Wewe ulikuwa busy unakunywa pombe. Mimi nimepitia hizo process zote, sasa hivi I'm okay, wewe ndio unalia. Kipindi kile ambacho utakiwa kulia ulikuwa unakunywa pombe. Akasema hiyo ndio ilikuwa njia yake ya yeye kumourn the loss of the baby. Kwa mimi nimemwona kwamba alichokiandika Instagram, I never liked it at all, kwamba nimekutana na Diva and then I was losing control kwa sababu nilifeli shule. Sky, I'm telling you this, Harry anapenda starehe. Harry anatoka, mimi nilikuwa nakaa naye, Harry anatoka saa 8 za usiku anarudi saa 9, saa 10. Amelewa, anavuta sigara pakti nzima siku moja anavuta. Mimi naambia unaishia maisha ya kuvuta masigara mapombe unasoma. Mimi naamka namwamsha Harry, Harry amka usome. Sio na mtihani, namwambia basi tusome wote, mimi wewe nielekeze nitakuwa nakusomea. I've been very supportive kwenye elimu yake. Why kaandika kitu kama kile Instagram? Na nime WhatsApp nimwambia Heri, kwa hiyo what do you want? Nia yako ni kunivua nguo? Na sio yeye, kuna mtu amemwandikia. It has people around, yeah? One of them kamwandikia kwa sababu yeye hawezi kuandika vile. Kwa hiyo alichofanya ni kumwelezea huyo mtu the situation. Huyo mtu akaiandika ile paragraph vizuri, alichofanya ni kufanya alichofanya, alivyopost. Mimi sijapenda, amenidhalilisha part 2. Ushaelewa? Hiyo mara ya pili ya kunidhalilisha.
Okay.
People go through problems in relationship, tena big problems. Wakina Beyonce, wakina nani mwenyewe ulishuhudia Beyonce mdogo wake anapigana na Jay-Z.
Yeah.
Hamna mtu alihisi kama ile kile kitendo kingetokea kwa Beyonce na Jay-Z ambao watu walihisi ni perfect couple.
Yeah.
But people don't go on the radio publicly and then unaongea as if yani pale ni nyumbani kwako. Ile ni radio. And the other thing is mimi nafanya kazi pale. Ushaelewa? Mimi sio msanii, mimi ni media personality, nazungumzia mahusiano. And then someone anaona Diva anazungumzia mahusiano, alafu mahusiano yake mwenyewe yako in a mess. Which I agree, I might be in a mess kwenye relationship yangu, lakini ni relationship, this is relationship, love has no formula, hamna formula. Na the fact that nilikuwa nampenda, namjali na mrespect, kutegemea zile article tatu alizozipost on Instagram about me, kwa sababu I've been very supporting kwenye elimu yake. Kuna kipindi alikosa ada, I helped him. Angekuwa mtu mwingine ningemwambia achana na hiyo issue.
Mm.
Ushaelewa? I was there for him. I wanted Harry afanye vizuri kwenye masomo. Ni yeye mwenyewe anajistressisha na mambo yake. So Harry needs to know what he really wants in life. Mimi na yeye tumepishana, mimi ni mtu mzima sasa hivi. Harry needs to know what he really wants in life. Ana marafiki wa ajabu, he needs to kuwapunguza marafiki wa ajabu. Inahitaji awe na watu wazima wa kumwambia what to do or what not to do. Hajui kujielezea kwenye interview, anakurupuka, ana panic nini? Ushaelewa?
Mhm.
Anatakiwa ajue kwanza hivi vitu vinaumiza moyo. Amedisappoint my fans, amedisappoint fans wake yeye as well. Kwa sababu hizo ndo sasa hivi report tunazozipata, watu wa media wananipigia, oh, you guys, we love you guys as a couple, yani you guys love birds, da, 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 da. Amewadisappoint yeye because he started all this mess on the kwenye Leo Tena, kwenye Shilawadu he did it, na then anaenda anaandika on Instagram. To me amenidhalilisha. I've been there for him. I've been there for him kama ambavyo yeye been there for me. He been there for me sana. Nilikuwa naumwa ananihudumia nini. I really appreciate. So sijawahi kutegemea angeandika zile article au angefanya hivyo vitu ambavyo amekuwa amevifanya. Watu wana matatizo kwenye mahusiano yao, hapo ukianza kuanza kupekua pekua, kila mtu ana mambo yake. But you don't do that on public. You guys mnakaa chini mnaongea. Na tumeshakaa chini tumeongea so many times. Kwa hiyo yeye labda amependa kufanya alichokifanya, na whoever is pushing Harry kufanya au kuandika kile alichokiandika, yeye ndo kamkosesha yani ndo karibu mara mbili. Karibu mara mbili. Angetafuta njia tu ya kusema I'm sorry, not to write that. Kwa sababu kila mtu ana matatizo yake. Matokeo yake tunaambiwa tunatafuta kiki ya nyimbo. Tumefanya project nzuri, we are losing the project kwa sababu yeye tabia zake kukasirika na kupanic. He needs to calm down, kuanza kujifunza to take things slow. Mimi kweli nilipanic kwa sababu naona mbona hivi, mbona hivi, mpaka asubuhi naamka napigiwa simu Kenya, si wapi, my interview, oh, heri hivi. Nikasema jamani, kama kweli ndio vile ilivyotokea, basi mimi nimekuwa publicly humiliated kwa sababu Sijawahi kupigiwa simu hivi kwenye maisha yangu kama ambavyo napigiwa hivi sasa hivi. Kwa interview watu, mimi nimekuwa very disappointed.
Okay, it's big. Mm.
I'm very disappointed and I don't want to talk bad about Harry kwa sababu kwanza he is talented. I'm a fan of him. I've been telling him that I'm a fan of him. Na watu wanasema Harry hakupendi, he is not the right guy for you. Ananipenda. That is something that I know.
Mm.
Lakini anabishana na moyo wake. Umewahi kubishana na moyo wako? Yaani unataka, kuna baadhi ya watu wanataka kuonyesha hivi, lakini moyoni unasema hivi. Kwa sababu huyo mtu ambaye anasema hanipendi kaniacha.
Oh.
Jana usiku kanishika hivi kabisa, ananishika, ananiambia Diva wangu, I love you, sijui nini, I'm sorry, ya mambo yaishi. The same person anaenda on Instagram, anaandika anaachana na mimi miezi 3 iliyopita. Anahitaji watu wa kumwambia watu post Instagram, watu post on Instagram and what not to post on Instagram, hasa ukiwa na matatizo ambayo ni very emotional. Ushaelewa?
Yeah.
Ame cause damage kwake yeye mwenyewe kwa sababu all the comments zilikuwa zinamwattack. Ukiona comments zikimwattack,
Ni yeye na ameniambia kwamba watu wanamshambulia.
wanamshambulia. Mara ya kwanza alikuwa ananiambia mimi natuma watu wanamshambulia. Ona sasa hivi watu wanamshambulia kwa sababu kwanza amekosea, alitakiwa ku act as a man, not as a little boy. Ame act as a little boy, na hao watu wake waliokaa kuandika zile vitu ili apost. Amekosea sana, ange calm down, hiyo issue ikapita, akajua watu post. Hata angesema sorry, kwa sababu kiukweli yani amekosea, kiukweli amekosea. Alafu yeye anaona mimi na yeye tunavyokaa kila siku, mimi sio mtu wa kawaida. I told him I'm famous, I'm a star. Well, when you hurt me, you hurt my fans.
Oh.
Na hao fans ambao wameumia sana ni hao ambao walikuwa wanapenda mimi na Heri kuwa na mahusiano. Ushaelewa?
Yeah.
Wako very disappointed, I'm telling you this. Wako very disappointed.
Sasa Diva, zile project ambazo mlikuwa mmezianzisha, maana ulikuwa una mipango mikubwa sana na Heri, ukianzia hii ngoma ambayo imetoka na Mr. Paul na Mwana FA, utaendelea nayo ama ume give up sasa hivi?
Yaani ona alivyoniandika, hebu ona alivyoniandika Sky on Instagram. What is that? The problem here is, wakati tunafanya ile interview, it was more like either being attacked. It was more like I'm a bad person, mkorofi sana, nini. And in the middle of the interview mimi niko naongelea mazuri ya Heri.
Okay.
Unaelewa? Lakini pia katika ile interview alikuwa anajikanyaga, yani ukisikiliza alikuwa anajikanyaga. And before the interview I told Heri, leo tena they wanted for interview, mimi na wewe let's go. I mean, they want me and you twende wote pale kama couple and stuff. And he said yeah, sawa, it's okay.
Yeah. Yeah.
Na nikamwambia kabisa nature of the show unaijua. Akasema it's cool. Kwa hiyo ilikuwa iko booked on tarehe 18 na tarehe 19 for the interview. Kwa tarehe 18 akaenda kwenye XXL whereby aliniita kama coordinator, which is true coordinator who simamia hii nyimbo. And then on hiyo tarehe 19 ndio kwenye leo tena. Lakini wakauliza Diva, kuna HERI MUZIKI inasemekana una mahusiano na Diva. Nikarudisha mic. Nikasema ile swali sitaki kulijibu mimi, nataka ajibu Heri. And then Heri ndio akaongea. Interview ilikuwa inaanza tu vizuri. Oh, sisi tunafanya kazi, tunaweka mahusiano pembeni, tunafanya kazi. Imeanza vizuri. And then they started talking about GK. Waliniambia tutakuuliza kuhusu GK. Na mimi kweli huwa simzungumzii sana GK. And then the moment nilianza kumzungumzia GK, there is where the problem started. There akawa amechange. Kwa mimi kiukweli mimi siwezi kumzungumzia vibaya GK. Hajanikosea mimi GK kwenye maisha yangu. Mimi ndo nilimuacha. Ushaelewa? He is a good guy. I will never say bad things about him. Lakini mahusiano naye sina. Sina mahusiano yote mimi ya kimapenzi na GK.
Mm-hmm.
I respect him as a man ambaye he was there.